Wa Shark24 TV, wakaaji wa Githogoro wameshikwa na butwaa baada ya moto kutokea hapa na kuchoma nyumba zao. Wakaaji ambao wamechomekewa, nyumba ambazo zimechomeka zimeisha kabisa, hakuna kitu ambacho kimeweza kuokolewa. Sijaweza kujua ni idadi ya nyumba kamili zimechomeka. Wacha niongee na wakazi wa hapa watuelezee ni nyumba gani zimechomeka na kama kuna mtu amepata kuchomekea ndani.
We, watu wa Githogoro tunavotia Wanyonyi, tunavotia Kamau, tunavotia Sakaja. Gari ziko hapa UN. Gigiri, from Gigiri to Githogoro it is less than 5 kilometers. Ukweli? Hivyo inabidi kuje na 2 to 3 minutes mpaka hapa. Wanakuja wakati watu wa Kiambu wamekuja na wamezima moto. Kitu kingine imetuudhi nikwambie. Hebu angalia hizo gari. Hizi ni za maandamano. Hizi za maandamano na wamekuja na maji yenye iko na tear gas ya jana, yenye ingetumika jana, yenye iko na tear gas. Hata ukienda hapo watu wanajikuna. Hawangetumia hii. Tukiwa na maji Gigiri, tukiwa na nini Nairobi, ni za nini? Ni za nini? Hizi ni za maandamano na zilikuwa zitumike jana. Wanatuletea za nini saa hii? Ni za nini? Ona, kuanzia saa hizi hatutakuwa tunavotia Nairobi tena. Kura zetu tunapeleka Kiambu. Kura zetu tutapeleka Kiambu.
Moto.
Mi niko affected. Hii ni familia yetu yote imechomekewa. Na by the way, watu wa Nairobi tuna choose, watu wa Githogoro saizi tuna choose priorities. Mtu asikuje kuomba huku kura. Watu wenye wanataka kuchaguliwa wa Kiambu, wakuja watuambie tutawachagua. Kiambu ndio imetusaidia hapa. Watu wa Nairobi saizi wanakuja kufanya, watu wataki saizi wamekuja kusimamisha huko gari. Wana nini mara moja moto inazima, nini maji inaisha. Maji hizi mavitu zinafaa kuwekwa maji ama zinafaa kukaa hivyo? Ati hazina driver. Driver ni wa nini? Kwani hao madriver wenye wanaendeshanga hawezi endesha hizi mamoto? Hivyo venye wanawezanga kupitisha hizo magari mpaka kwa jama wanatuondosha, hivyo ndio wanafaa waweze mpaka kuleta hizi mazima moto huku. Wa choose priorities zao. Na sisi Wanyonyi yako kama wako kwani hapa opposite kuna chomeka na amekaa tu ako comfortable. Saizi tunaanza kujua, tunaanza kujionea.
Ndio, sasa unaweza tueleza moto imetoka wapi, inajulikana mahali imetoka na ilianza maybe saa ngapi?
Ni gas, ni gas, hakuna kitu ingine, ni gas. Na gas ikishashikana na stima ikishalipuka, si ni hivyo? Alafu sasa niulize hizi mavitu zote hizi za maandamano za hizi mazima moto kama zingekuja mapema, hii moto haingekuwa kubwa hivi. Saizi vile moto ishakuwa kubwa, ishachoma kila kitu, wanajazana huku, wanakuja kufanya, wanakuja kutupigia hapa. Saizi tumeletewa hizi magari za maandamano, tunakunywa hizo mavitu za nini? Hizi za kureveal. Tunataka kusikia hiyo smell ama hey, hata ni kuwasaidia tutawasaidia. Like seriously. Tumebaka Gigiri iko hapa. Glee. By the way, the next time tunaandamana tukienda Glee. Tukienda to Rivers. Wako na private, hata kama ni kitu ni private. Seriously, hizi vitu ni za kusaidia wananchi. Hata Glee saizi tuseme ndio ingekuwa inachomeka. To Rivers ndio ingekuwa inachomeka, tungesaidia. But wao juzani private wanajiwekea ziko kwa parking, sisi tuchomekewe tuishe.
Poa, poleni sana.
Hii ni dunia.
Pole pole pole. So ni nyumba kama ngapi hivi zimechomeka?
Ni mingi sana, ni mingi sana. Na hizo
Poleni.
a whole fucking village imechomeka. A whole village, watoto, wamama, wanaume wanalia huku, wanaanzia wapi? And then una expect mtu akikuja hapa tuchague, tuchague.
Lakini hakuna mtu ameumia, si ndio?
Hata kama hakuna mtu mwenye ameumia, the fact remains wamepoteza kila kitu. Na kuna wenye pia wameumia. Saizi hata hatujui wenye Kiambu wamelazwa.
Vitu zako ziko wapi sasa wewe?
Sina anything. Sina anything. Ndio maana tunakasirika, vitu zinajaa huku. Hizi malori sijui ama ni malori ama ni manini zimeandikwa polisi, zingine sijui
Gas imeenda na mabati imepita.
zinapiga mabati inaruka juu inaenda mpaka kwa barabara. Lakini watu wamekaa kwa ofisi, wamegojea ati next month. Watu wa Kiambu, kujeni tuwachague, tutawapea for free.
Sasa moto hapa imewahi kuchomeka tena ama kumewahi chomeka tena?
Ishaichomeka but haijaienda to this extent. Hii haijaienda hivi.
So kama firefighters wangefika mapema moto ingeweza at least kupunguzwa.
Ingekuwa imeshaisha, hata ingechoma more than 3 houses. But sasa imechoma whole village, ndio wanajaa wote huku. Ni wa nini? Ni wa nini? Hata wangetutumia trainers watuchukulia ndoo huku wakitumwagilia maji.
Moja imefika imesuba.
Poleni sana.
Mnaambiwa muache, mnaambiwa muache.
Kwanza ni kushukuru wakazi wa hapa.
Yes.
Hii mtaa inaitwa Githogoro ama Muringa along Northern Bypass, na leo tumekuwa na janga ya moto.
Yes. Na wewe ni nani pia? Ndio tueleze.
Nitaeleza. Okay, kwa majina mimi naitwa Kamau Thuo, Fio ni Fio.
Sawa,
Mimi ni MCA wa Karura Muthaiga.
Yes.
Hapa ni Westlands na Nairobi. Kwanza ni kushukuru wakazi wa hapa Githogoro kwa vile wamejitolea kuja kupambana na huu moto, na pia maafisa wa National Police Service ambao pia wamekuja kusaidia kwa hii moto, na pia serikali ya kaunti ya Kiambu ambao walikuwa kwanza kufika hapa, na pia kaunti ya Nairobi.
Yes.
Gari za kaunti ya Nairobi zilikuwa zimeenda kupigana na moto kwingine pahali inaitwa Kiang'ombe. Kwa hivyo ni kuuliza wafadhili wasaidie familia ambazo zimepatwa na huu mkasa. Nyumba 200% zimechomeka, mali imechomeka, kila kitu wamepoteza. Kwa tunaomba wafadhili pahali popote walipo waweze kusaidia wale ambao wamepatwa na hii janga. Kama kaunti ya Nairobi pia maafisa wetu watakuja kwa ground na pia wataweza kuangalia vile watasaidia. Ya mwisho maybe ni kuuliza kaunti ya Nairobi ambapo mimi nahudumu ya kwamba we have to operationalize Gigiri Fire Station, kwa sababu akiwa magari ilitoka Gigiri mambo ingekuwa rahisi. Si ni kweli? Kwa hivyo tunatuma jukumu hii kwa serikali ya Nairobi City County, hii Gigiri Fire Station ikuwe operational ili iweze kusaidia huu mtaa. Kwa hivyo mimi singependa kusema mengi.
Yes. Moto ndio moto imejulikana mahali imetoka.
Kuna wenye kijiji, sorry. Hapana, julikani pahali moto imetoka, lakini maybe ni kwa nyumba moja, lakini wale ambao wameathiriwa wako hapa, wanaweza maybe ongea zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Mi naitwa Mukami ama Mrs. Coaches. Mimi chenye naweza ongezea chenye mheshimiwa amesema ni brigade iko hapa UNEP haitusaidiangi. Tumekuwa tukishikwa na moto mara mingi mingi, yenye inafika hapa ya kwanza ni ya Kiambu. Sasa tunaomba hata tunaweza demonstrate tuende tuiondoe tujenge affordable house. Juu itusaidii. Tumekuwa tukichomekewa mara mingi na tujaiona, inakujanga last minute. Yenye inafika ni hii ya Kiambu. Na kwa wenye wamechomekewa tumesema pole sana. Serikali na opposition shikaneni tafadhali, mkuje msaidia wamechomekewa.
Ndio. Sawa sawa.
Mbarikiwe.
Asante sana.
Okay, I'm Clinton Lundu.
Na kesho wajue kuna maandamano ya kwenda kuiondoa.
Pia mimi nimechomekewa. Nimekuwa job, nimepigiwa simu tu njoo kaangalie, nikapata kila kitu chini. There is nothing I have saved, eh. So naomba government ya Kenya ya Ruto manze ijaribu kutusaidia sisi wenye tumechomekewa at least.
Ndio.
Because tutaanzia wapi? Hatuna penye tunaanza.
True. So hakuna kitu umeokoa hata.
I have saved nothing, totally nothing. Nimetoka kazi.
Wow.
Hii nguo niko nayo kwa mwili ndo niko nayo hivyo hivyo, sina chochote pia.
Oi, pole.
Sasa nilikuwa naomba tu serikali ya Ruto tusaidie.
Sasa niambie mtu kama huyu sasa ataenda wapi?
Sawa. Tumesemea na mwingine hapa.
Aya, asante sana kwa majina ni John Ngacha, mkaaji wa hapa Githogoro.
Na kesho tuko na maandamano waambiwe hivyo.
Ningesema ni asante sana kwa watu wa Kiambu ambao wametuletea hii fire brigade, wametusaidia. Zima moto ya kwanza ilikuja ikaisha maji na wakasema wanaenda wanarudi na wakarudi. Jambo ingine ni kwa wananchi. Kila wakati janga la moto linapotokea, tunaomba wananchi msikuwe mnasimama tu hivi, ila mnaingia ndani yake, tunajaribu kupoesha hii moto kabla ipatikane suluhisho. Kwa maana wengine wamesimama tu hivi wanaangalia na hakuna suluhisho ambao wanaleta. Kazi tu ni video. Video haiwezi tusaidia na tuwafaa kuokoa vitu za watu.
True. Ni sawa sawa. Wanajeshi pia nimeona wamekuja wamesaidia.
Wanajeshi pia tunawashukuru sana, wametuletea maji, lakini maji ya kwanza wametuletea ikuwa kali, tumelia macho. I think ikuwa ya maandamano jana, lakini tu kutokea, lakini tunawashukuru bado.
Ingine wameanzia kuteta imeharibika.
Sawa sawa.
Mi ndio mwenye huku, mi ni landlord. Sasa nimechomekewa, sina hata wala nini.
Oh, wewe ndio landlord hapa?
Niko na nyumba zangu kadhaa huku, nimezaliwa huku na mimi jina yangu naitangwa Moses Kimani Njoroge. Sasa mimi hata sina mengi ya kuongea, mimi naombea tu hawa jeshi hivyo tu ametusaidia, asante.
True.
Sina siku nyingine.
Sawa sawa.
Sasa mwenye ako na uwezo mzuri akuja tusaidie tu, wengi wananijua.
Poleni. Ndio. Sawa sawa.
Sawa.
Pole.
Hawa watu wakipewa ripoti wakujange tu mapema kulingana na mahitaji yetu vile tutu. Juu hii moto ilianza saa 7 na wamekuja kitu saa 9 ikielekea. But tumefurahia kwa hiyo wamesaidia.
Ndio. Sawa sawa, asante.
Yes.
Sasa hii mimi ile kitu nitauliza, hii moto kuanza saa 7 Ati hii ya jeshi ndio iko na pressure ndio inakuja saa hii. Na inasema imeharibika. Ingekuwa ni wakati wa maandamano nakwambia Pakistan tukakuwa tumepigwa na hii maji baya. Kitu ya pili, wenye wamechomekewa si ni washughulikiwe bio bio, ama twende Giligili kesho. Gigili huko kesho maandamano bio bio.
Hata wanafaa tuwekee gari moja ya maji hapa.
Tuondoe hiyo mara hiyo
Gari moja ya maji, hatuna gari ya maji.
Ama tupewe yetu hapa Githogoro. Tupewe yetu hapa Githogoro tutaweza kuioperate.
Ndio. Sawa sawa, asante sana.